Nikwambie kitu kimoja, mkataba wa muziki na kwenda mifano kabisa. Kawaida ya muziki, mkataba, ile investment yako ukijenga, unatakiwa kwanza urudishe investment yako, alafu ndio ugawane kinachopatikana baada ya kurudisha kile ambacho ulichoinvest. Kwa kibiashara iko hivyo. Lakini Wasafi yaani ilivyo kwanza, kabla ya kuwekea watu wasichokijua, mikataba yote dunia sio tu kwamba kurudisha. Unaposaini mkataba wote kwenye masuala ya kimuziki, cha kwanza ilivyo, pesa imeingia milioni, inatakiwa leo ichukue faida yake ya milioni kwanza. Kama ni kubaliana 50, ichukue 50 yake, alafu kwenye ile ya msanii ndio wanakata pesa. Sio unajua kwa
Mkataba ndio ulikuwa unaelekea huko.
hata hiyo unasema kwamba wanataka investment hiyo hapana, pale sasa ndio maana niandike ili nipeleke vizuri, si ndio? Kuwaingia mkataba makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana naingia milioni, katika milioni inaingia kwanza, nachukua mimi 50 yangu, mimi sio nimeinvest, nachukua 50 yangu, alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako, sio kwenye 50 yako, sio kwenye vizuri, kwa mikataba yote duniani. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ni sawa, imeinvestiwa 100, ikiingia 100 msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa iingie bwana. Ukiangalia kama tukigawana ile 60 wenyewe anapata faida nani? Eh? Kama ndio hivyo. Sio vizuri. Na mimi baada ya hapo nikaongelea na mimi hii biashara tufanye kazi kama NGO, bora katika Wasafi NGO ya Wasafi. Kwa sababu hakuna faida itakayopata kupata wako. Kwa sababu leo anakuja msanii anahisi nyimbo anapata hela, anaanza kuchukua hela, sisi tunataka kwa uongozi tumeuza picha napata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40. Tundugu harudishi yoyote. Sasa inakuwa ni alafu mtu atakaa kwa kulalamika. Sasa kuna msanii wa Tanzania ameacha muziki kabisa, alienda kwa kweli, mtamkumbuka utamtafuta, simtaji jina. Alienda kwenye ndugu za nchi, akajua tunafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni kwake, kwa sababu akainvest, akainvest kidogo kile katumia. Baada ya kutoa kila kitu, kipo watu wanachukua hela zao.
18% akachukua.
Haya, anachukua asilimia 18,
18%. Lebo inachukua 82%.
leo anachukua asilimia 82. Kaacha muziki, kaona bwana ache muziki, kwa sababu anaacha muziki.
Acha. Haya.
Sasa kwa hiyo natakiwa kueleza, sisi tunapofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waendelee. Hatutaki kumnyonya mtu wa
Labda niongeze. Mada pati yani nadhani ukikaa na wasanii hao wenyewe ni watu as Wasafi, as Coming Lemon, sitegemee wasanii wao wenyewe wanajua nguvu ambayo naweka kwao, wanajua mapenzi naweka kwao, wanajua raha naweka kwao, wanajua energy, fedha naweka kwao. Tumii tu naona kama ni ukijana katika hapa chalipushi familia club. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, kuna mtu nimemtolea ujue anivunjia damu, naona kama wewe nimekufanyia hivi pia kuna hivi nakukosa basi baada ya contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, na mtu ambao hata mimi si yaani mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa leo wao wenyewe. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela ilipo, wanaelewa. Mimi nachukua ndugu zangu, familia yangu, yaani hii ni familia yangu. Kuna mtu akinikosea na kuongea kweli au kila sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, na Mbosso ni sana kwa heshima, kwa ndugu yangu Mbosso tunaishi vizuri sana sana, ana discipline, ana adabu, na mpenda tumeheshimiana. Na sikudanganya kama ningetaka hata vile ningechukua. Lakini Mbosso anamshika sana.
Milioni 50 shuka. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pia na maya lango pale milioni 30. Na kiasi usoma na shuka. Kwa maana zile 30 30 zangu kwa kisomo. Lakini mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, tumeishi, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi umeshafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo? Kwa nini kote roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa, kwa ndio ndio na mbili. Na kwa kasi yeye kuja kwa tayari kwa sababu kama ndio sasa tutaka pale kwa mdogo wangu, nitaishi kwa kwako. Mimi tunaishi vizuri, sawa. Lava Lava hakulifuata kuniomba mimi atakutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu, ongea na Lava Lava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anampenda. Na watu wengi wanaweza kwa mtazamo kwamba kuna Wasafi haimpushi Lava Lava. Hapana, unajua sisi tunafanya kazi Mwenyezi Mungu atubariki, lakini mengine ya Mwenyezi Mungu. Katika mtu kapush kazi ambayo kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, atakuwa ile hapa baadaye hivi. Hata ufanyeje, hawezi kuona katika ni kijana talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani anajuhudi, anaweza kucreate, anajituma. Ilikuwa ni nyumbani pia. Na wao walikuwa na mara nyingi sana kwa siku. Nikamwambia Kimu kama Lava Lava pia kama alikuwa ameishia kwa sababu anataka naye pia kumsimamia aje kiwango tampa free release naye. Nimesha hajawa kuvunja heshima Lava Lava, hajawa kumkosea. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lava Lava, kuzungumza naye kwa ndugu wangu nakupenda, sasa Mungu tayari kwa sababu nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama baba yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanya project zako. Sio ndio, nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Nimeshavaa karibu miaka 8 sasa hivi. Anamtoka nini? Pia kumtia heshima ndogo sana adabu ndio kwa. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua hivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu mikataba sio issue ya kujibu. Ila ukitaka kujifanya wewe hivi watakuwa tajiri. Ndio wewe ulipo tu. Basi.
Tunaomba tarehe 31, si ndio? Warehouse pale tuje kuangalia. Chagueni miti yangu cha miaka sasa tusumbuane. Wale wa Arsenal sijui nani themanini mbaya na PSG tutajua Arsenal tutatolewa.
Na swali kwa SSP.